Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo ambao umewakutanisha Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Ally Kamwe anasema haya yafuatayo. Jambo la kwanza, mechi tatu bila ushindi, mechi tatu bila bao. Sumu kubwa inayotesa Yanga kwa sasa ni kukosa champion mentality. Hofu ni kubwa sana kwenye vifua vya viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Ni kama Yanga wanacheza wakiwaza zaidi gepu ya pointi 10 kuliko dakika 90 za mchezo husika. Jambo la pili, sumu nyingine inayowatesa Yanga ni Mayele. Ushabiki wa jukwaani umehamia uwanjani. Ni kama Yanga wamesahau kuwa jambo muhimu zaidi ni Yanga kushinda, sio Mayele kutetema. Jambo la tatu, kipindi cha pili Prison walirudi vyema kwenye low block na kupunguza hatari tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Jambo pekee ambalo kocha wa Prison anatakiwa kulifanyia kazi ni kujua namna gani timu yake inacheza ikiwa na mpira. Ni aibu kwa timu ya ligi kuu kuwa pua kiasi kile kwenye positive transition. Kwa nini? Jambo la nne, Yanga walicheza kwa pressure sana. Muda waliosukuma watu wengi mbele, safu yao ya ulinzi ilikuwa imevurugika kwenye mpangilio wao. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Prison kutega counter attack na kuwaadhibu Yanga. Jambo la tano, well done goalkeeper wa Prison Hussein Abel ni nyota wa mchezo kwa upande wangu. Sahau kuhusu saves, rudi na utazame jinsi alivyokuwa anaipanga safu yake ya ulinzi kudili na krosi za Yanga. Jambo la sita, sub ya Makambo ilikuwa sahihi, kilichokosea ni mtu aliyetoka. Sure Boy alikuwa plan B ya Yanga kwenye kupita katikati, kumtoa kuliacha Yanga na mpango wa cross tu, kitu ambacho walishaonekana kufeli kuanzia mwanzo. Jambo la saba, Jumanne Elfadhili, wote warrior, mtu haswa, alijitoa sana kwenye kugombea mipira ya 50-50 na akawa msaada kwa kudumbukia katikati ya Chona na Mwihambi kwenye kucheza krosi. Jambo la nane, mliodhani shida ni Cedric Kaze pekee, leo mmepata majibu. Shida ni benchi zima la ufundi la Yanga, hawana plan B ya kuifungua timu inayozuia kwenye low block. Jambo la tisa, bado mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga msimu huu atabaki kuwa Yannick Bangala. Jinsi alivyokuwa anaitoa timu na kuiunga kwa viungo wake ni sanaa ya viwango vya juu sana. Jambo la 10, Weldan Mwihambi, Weldan Asukile na Mwashilindi, jasho lao limevuja haswa. Ile ndio DNA ya Prison wanapokuwa kwenye wakati mgumu kiwanjani. NB wameacha kutetema, wameanza kutetemeka. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ally Kamwe hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.